Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imetoa dhamana ya masharti kwa mtuhumiwa pekee Isaac Mnyagi katika kesi ya jinai namba 80 ya mwaka 2023 inayomkabili. Mnyagi alifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza mnamo Mei 31 mwaka 2023 kwa tuhuma za kufanya shambulio la kudhuru mwili kwa mke wake Jacqueline Mkonyi kwa kudaiwa kumpiga na kumjeruhi sehemu hatarishi za mwili wake, ikiwemo kudaiwa kumtoboa macho na kumng'oa jino. Leo katika chumba cha mahakama, wakili wa upande wa utetezi Maruma Shabibu ameiomba mahakama kumpatia dhamana mteja wake huyo Isaac Mnyagi kwa mujibu wa sheria. Kwa upande wa hakimu anayesikiliza shauri hilo Janet Edward, akitoa maamuzi ya mahakama, amepokea maombi ya dhamana hiyo kwa kudai mtuhumiwa anapaswa kuwa na wadhamini wawili wakazi wa Arusha wenye kumiliki hati ya mali yenye thamani ya milioni 10 kwa kila mmoja, na mmoja kati yao awe mwajiriwa wa serikali. Hata hivyo, mahakama imeahirisha shauri hilo mpaka Juni 29 mwaka huu kwa mahakama hiyo kutoa dhamana kwa mshtakiwa pekee Isaac Mnyagi na kumtaka kutotoka nje ya mkoa wa Arusha pasi na kibali kutoka kwa mahakama hiyo. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo_TZ. Magazeti yetu ya Kiswahili ni HabariLeo, magazeti yetu ya Kiingereza ni DailyNews. Asante, endelea kuwa nasi kila wakati.